Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandaoni. E bwana, tupo na Team Zari. Wao pia wameweza kushangazwa na kitendo cha Alikiba kumwomba msamaha huyu mwanamke ambaye anaitwa Esha Buheti, na lakini yeye pia akaja akamjibu Alikiba kwa kukataa msamaha wake na kusema kwamba usiniombe msamaha mimi, nimeona tu nipumzike kuwa shabiki yako. Unajua zile watu wakasema kwamba he, watu wengi wanashangaa, yani Alikiba hajawahi kumwomba msamaha yeyote, lakini leo kwa mara ya kwanza anamuomba mwanadada huyu na mwanadada huyu analeta anavimba. Alikiba yeye amejishtukia, anasema kwamba huyu ni mtu wa muhimu sana kwangu, na anasema kwamba katika watu ambao mnanisamini wewe upo kwenye nafasi ya tatu, wewe ni miongoni mwa watu ambao top 3 watu ambao wananisamini. Kwa hiyo dada, naomba unisamee. Kwa hiyo lakini mdada huyu akaonyesha kukaza. Team Zari wakaja kuposti ujumbe, wameposti jumbe zote mbili za wa Alikiba pamoja na wa mwanadada huyu. Ujumbe wa Alikiba ulikuwa unasema kwamba dada yangu Esha, wewe ni familia yangu. Ndio maana ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati na nikataka ukae kwenye upande wa familia yangu. Samahani kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyokuchukulia kutoka moyoni. Pia katika watu wanaonithamini wewe upo nafasi ya tatu na kuamini na nakupenda sana. Ndio maana naweza kufunga safari nikaja mpaka kwako, ni kwa sababu wewe ni familia yangu. Nisamehe sana dada yangu. Ulikuwa ni ujumbe wa Alikiba akimwomba msamaha mwanadada huyu Esha. Sasa Esha yeye akaja akamjibu na kusema kwamba mdogo wangu sina tatizo na wewe. Mdogo wangu sina tatizo na wewe kabisa, ila wala sema wala usiniombe msamaha. Akaweka emoji ya kulia. Mimi nimeona nipumzike tu na nishasema nakupenda sana, siwezi kukuchukia. Kuwa na amani kakaangu, mdogo wangu. Ukubwa jarara nayapokea yote. Nimeamua nikae pembeni, maneno yamenizidi. Hata mara ya mwisho nilikutumia meseji nikakwambia, Ali, nimechoka na maneno ya watu, matusi, mara najipendekeza kwako, mara sijui Ali hakusapoti, mambo ni mengi sana, so acha nibakie kuwa dada yako kama usemavyo na sio shabiki yako. Team Zari akisema kwamba he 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 he, hivi ni kweli Alikiba kabisa anamuomba msamaha mwanamke huyu? Wacha nikae kimya, mie wengine tulitukanwa hata kwenye birthday party yako hupostiwi. Watu wana maneno sana isee, acha mimi nikae kimya. Alikiba kamuomba msamaha mdada huyu. Huyo akaja kusema kwamba yani wacha tu jamani, binadamu ni hatari sana. Anasema kwamba iwe kiki au sio kiki, kushabikia mtu sio kitu rahisi. Anasema kwamba hivi mbona haya yote yamekuja baada ya albamu kutoka jamani, au na yeye ameamua kutafuta kiki pa kufia Alikiba? Isije kawa ni kiki anatafuta pa kupumzikia. Wanasema kwamba ila Alikiba ni mtaalabu sana, ingekuwa upande wa pili kina Mondi sasa angeshaambiwa ukoo umejaa na hatuingiliwi tena. Kwa ingekuwa ni upande wa pili kule kwa kina Alikiba, kwa kina Mondi kungekuwa kwamba ukoo umejaa kama vipi, kwendra hatukutaki tena, kwendra kabisa. Unaweza kama kapanic sana udada, si tatizo ni nini? Anasema kwa haraka haraka tu dada kakasilika, kakasulika, acha roho ya choyo wewe, kupointiwa na mtu na jamani kaandika Kiswahili kigumu sana hapa huyu. Nasema kwamba si akae kimya jamani, huyu mnaye mwanamke mbona na kielele, akae kwa kutulia bana, asitusumbue sisi. Huyu mwingine anasema kwamba Alikiba amemuomba msamaha sio? Hapana, huyu mwanamke ana nyota yake. Alikiba kabisa nimjua mimi ameomba msamaha. Alikiba namuonaga ni mtu fulani ambaye yuko serious sana na maisha, huwa anaga shobwa na mtu, hana time na mtu. Kwa hiyo wanapoona sasa hivi Alikiba anaanza kuomba msamaha, ana post kabisa Instagram, anaandika makala ndefu, wanamshangaa sana kwamba he, Alikiba kabisa tunayemjua sisi anaomba msamaha. Ya yeye pia ana utu, sio kwamba yeye kumuona yupo bize haumii, hana utu, hasamini, hawasamini. Maanake mtu ambaye hana huruma ni mtu ambaye hasamini wenzake. Kwa hiyo hata kama akifanya kitu kibaya, hata akiumia, he don't care. Sasa Alikiba yeye hivi vitu hataki, kuna watu ambao anawathamini kama familia, na mtu ambaye mtoka naye mbali kumuonyesha dharau na kwa sio ushikaji, sio vizuri. Ndio maana kaamua kujishusha kwake. Unasema kwamba Kiba is loyal, alafu ni mtu ambaye yupo makini sana. Unasema kwamba amejitoa jamani, Team Kiba hatumtaki japo kaomba sorry.
Wanasema kwamba heri Kiba kuliko Domo. Eti kuliko Diamond. I hate him, namchukia sana Diamond na sijui tu ni kwa nini, na sijui kama ipo siku nitakuja nimpende Diamond Platnumz. Kwani alikufanyia nini dada? Kia watu wakisema kwamba haufikirii kama utakuja kumpenda Alikiba kwa Diamond, kwani alikukosea nini? Kuna kitu mbaya alikufanyia? Watu wana mambo jamani. Unasema kwamba kaomba msamaha jamani Alikiba. Hiki ni kitu kikubwa sana. Safi sana Alikiba. Kumbe sometime mnaonaga umuhimu wa timu. Okay, safi sana Alikiba kuomba msamaha na zani atakusamee, lakini amegoma kumsamee. Amegoma kumsamee. Yaani yeye amesema kwamba sio kwamba amegoma, amesema kwamba hauna kosa. Na haina haja kwamba msamaha, lakini mimi nimejitoa kuwa timu yako kushabikia tena, ni bora tukabaki kuwa kaka na dada kama tulivyo, na kama unavyotaja wewe mwenyewe. Unasema kwamba wow, Alikiba is true gentleman. Ingekuwa mwingine angefurahia na timbwili lote hilo la kiki. Na mheshimu sana Alikiba, ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Unasema kwamba of course ana moyo safi huyu mwamba. Unasema kwamba wewe shoga wewe sio keki, tuachie Kiba wetu. Kama vipi tembea zako, sisi tuna enjoy mziki wa King Kiba. Hatukuhitaji na sisi kwenye kundi letu. Wanasema kwamba na hapa ameona ametokea mara nyingi kumdharau huyu dada, kwamba na hapa ameona ametokea mara nyingi kumdharau huyu dada hadharani, mimi nasamee ila nitadili naye, nitadili mambo yangu na muacha aendelee na vitu vyake. Sijui kaandika nini hapa, kwamba na huyu katokea mara nyingi sana kwa Alikiba, mimi namsamea afu nadili na mambo yangu. Na yeye dada akasema kwamba si yeye ameamua kuachana na hayo mambo kabisa ya kikikiki, mambo ya kumsupport Alikiba. Anachofanya sasa hivi ni ku focus kwenye biashara zake na sio tena kuwa anaenda tena kujionyesha onyesha kwamba yeye ni shabiki, ni team Kiba, si ni nini. Hataki hayo mambo, hataki kabisa, na amechoka na amemwambia Alikiba, nishakutumiaga meseji kuhusiana na hili swala, kwa hiyo mimi nimeamua kujitoa, bora tubaki tu washikaji kama unavyosema, tubaki kaka na dada, lakini sio mimi shabiki yako. Kwa hiyo hata hivi kwa ukiwa kwa sababu ile sio hamjatoka tumbo moja, maana yake ukibaki hata kaka na dada basi ni shabiki wa, unaweza kusema kama ni shabiki wa Alikiba kwa sababu unamfuatilia muziki wake, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Zari Nation wakimappreciate Alikiba kwa kuweza kuomba msamaha na kumwambia kwamba wewe dada umeomba msamaha na Alikiba alafu bado unajibu hivi unavimba, acha dharau. Alikiba amejitoa kuomba msamaha halafu wewe unaleta nyodo, sio ushikaji, haipendezi kabisa wala sio nzuri. Kaa kwa kutulia. Wewe sijui una maoni gani? Dopisha comment yako sio pita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.